Nataka nikuingize katika soko la Kariakoo miaka ya nyuma kidogo, wazee wetu walivyokuwa wakisema Kiswahili mufti na sio Kiswahili shelabela. Utaona pale hata wale wapagazi au makuli ambao walikuwa wanabeba mizigo mabegani hapa, utasikia walikuwa wakisema neno la Kiswahili sanifu, wanasema habedari, habedari. Unaona anakimbia na kiroba hapa shingoni au gunia, huku akisema habedari, habedari, maana kwamba chukua tahadhari, jilinde usije ukaangukiwa na mzigo, au nipishe njia, nipishe njia. Ndio hilo neno lilikuwa linatumika, habedari, habedari. Lakini pia ungeweza kusikia miaka ile kama ungekuwepo katika soko la Kariakoo, na ni Kiswahili sanifu kabisa. Unasikia anasema, ulikuwepo wapi ndugu? Nimekuja dukani kwako siku tatu mtawalia. Sikukukuta, ulikwenda wapi? Unasikia, ndugu yangu bwana, nilikwenda shamba, mama yangu mzazi alikuwa hawezi, nilikwenda kumuona na nimerudi hapa nina mashuku ya mwili. Kwa hiyo nimerudi nina mashuku ya mwili, maana kwamba mwili wake una maumivu maumivu. Lakini neno nililokuwa nataka nisisitize ni mtawalia. Mtawalia ni kwa mfululizo. Unasema, nimekuja nyumbani kwako siku tatu mtawalia, sikukukuta. Ha? Shida ni nini sikukukuta? Au unaweza kusema, kwa sababu sasa wewe umekuja kununua dukani kwangu mara tatu mtawalia, basi wewe ni mteja wangu halisi, mteja wangu kindakindaki. Kwa maneno hayo mawili nitaka nisisitize, habedari, neno linalotumiwa na wapagazi au makuli wanapokuwa wanaomba nafasi wapite, habedari, habedari. Na hilo neno mtawalia. Mtawalia, nimekuja dukani kwako siku tatu mtawalia, sikukukuta. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Mpaka wakati mwingine, ongeza kibaba chako cha Kiswahili kijae. Hii ni katika jitihada za kukuza ulumbi wa lugha ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi.